To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 8 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ambayo yameweza kupewa nafasi kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra na gazeti la Machinga Sport. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika ripoti ya Benchikha yavuta watano wapya Simba, ripoti ya Benchikha yavuta watano wapya Simba, vichwa sita kufyekwa, Che Malone aanza kuaga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ten Hag ashusha pumzi Man U, Ten Hag ashusha pumzi Man U, huku habari nyingine ikiandika Onyango afichua siri za mnyama, Onyango afichua siri za mnyama, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi ashtua Yanga, Gamondi ashtua Yanga, atoa kauli tata akimtaja Mkude. Kariakoo Derby sasa ni April 20, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, huku UEFA Arsenal kuweza kupiga dhidi ya Bayern Munich majira saa 4 kamili za usiku katika dimba la Emirates, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Motsepe alivyopata aibu, Motsepe alivyopata aibu, kilichomuua Malustonchi. Hiki hapa linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 24, jinsi ambavyo rais wa CAF Motsepe Mosimane ambapo ameweza kupata aibu akijihusisha na ile tuhuma ya upangaji wa matokeo katika kikosi cha Mamelodi katika mchezo ambao uliweza kuhusisha Mamelodi pamoja na Dar es Salaam Young Africa kwa lile goli ambalo liliweza kufungwa hapo jana hapo juzi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kuwania katika hatua ya nusu fainali. Ndivyo ambavyo linaandika Motsepe alivyopata aibu. Na ni katika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha ipo Abdelhak Benchikha pamoja na mchezaji mwingine huyu ambaye ni mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Simba Yanga kupiga Aprili 20 kwa Mkapa, Simba na Yanga kukipiga Aprili 20 kwa Mkapa, huku Mashujaa asema sisi Simba hatoki Kigoma, Mashujaa asema Simba hatoki Kigoma, huku kocha Mamelodi akili yote kwa Aziz Ki, kocha Mamelodi akili yote kwa Aziz Ki, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Na nikilika kando hilo gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga Simba kukutana Aprili 20 kwa Mkapa, Yanga Afrika na Simba kukutana Aprili 20 kwa Mkapa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika Nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, Esperance dhidi ya Mamelodi, Al Ahly dhidi ya Mazembe, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo mchezaji wa Mamelodi, yupo kocha ambaye alirefa ambaye aliweza kuchezesha ule mchezo, lakini pia yupo rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said. Na habari hii inaandika Yanga tumenyongwa, tumewaachia kafu. Yanga yasema wamenyongwa, wamewaachia kafu, huku hata wasauzi wenyewe wakiri wananchi wamedhulumiwa licha ya kung'olewa yapokewa kwa nderemo na vifijo katika airport ya Dar es Salaam Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Malo Stonch afariki jukwani, huku Simbo alivyoandaa na Olympic. Simbo alivyojiandaa na Olympic. Alonso adai ubingwa bado Ujerumani. Alonso adai ubingwa bado Ujerumani, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha picha kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi mguu nje ndani Yanga, Gamondi mguu nje ndani Yanga, kuiongoza Yanga kuivaa Simba Aprili 20, kuiongoza Yanga kuweza kuivaa Simba Aprili 20, huku akieleza hana uhakika na mambo haya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Benchika aweka wazi kuwasajiliwa, Benchika aweka wazi kuwasajili, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Benzema awajibu wakosoaji, Benzema awajibu wakosoaji, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Benchika afunguka kutofuzu robo finali ligi ya mabingwa. Benchika afunguka kutofuzu robo finali ligi ya mabingwa, asema msimu ujao kitaeleweka kutafuta Mashujaa FC. Leo hii linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Kariakoo Derby kupigwa Aprili 20, Kariakoo Derby kupigwa Aprili 20, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Na nikiweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu namaliza na gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji Mamelodi, lakini pia yupo rais wa Dar es Salaam Young Africa na kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika ni somo Yanga Sport Club kurudi upya kimataifa, ni somo Yanga Sport Club kurudi upya kimataifa, afunguka ishu ya bao la mwamuzi, naandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Benchika ataja sababu za kuweza kung'oka kafu. Benchika ataja sababu za kuweza kung'oka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Malo Stonchi aanguka jukwani afariki dunia, huku De Bruyne akishika afikisha mabao 100 EPL. Leverkusen bado mechi moja itangaza ubingwa, huku Yanga Simba sasa kukipiga Aprili 20, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.